Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, tupo katika mwendelezo wa darsa ya tafsiri ya surati Tur. Insha Allah, katika siku ya leo tutazungumzia aya ya 21 katika sura hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Sadaqa Allahu alazim. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin, na wakafuatwa na watoto wao katika iman, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawachanganyisha na wao pamoja nao watoto wao, wama alatnahum min amalihim min shay'in, na hatutowapunja katika amali zao chochote. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa kila alichokichuma itakuwa ni rehana, maana yake atalipwa kwa mujibu wa alivyotenda. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo sasa anataja neema ya watoto katika pepo, kwamba hata hawa watoto pia mtakuwa nao pamoja katika pepo. Akasema walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wakafuatwa na watoto wao katika imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawachanganisha wao na watoto wao huko peponi ili wapate kuwa pamoja. Alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in. Ma alatnahum bimaana ma bakhasna ma naqasna. Neno alatna manake bakhasna naqasna, manake hatutowapunja katika amali zao kwa chochote. Hapa wanazuoni wanaeleza kwamba wale watu ambao watoto wao wamefariki ikiwa bado wadogo, lam yablughul huluma, hawajafikia umri wa kubaleghe, wakifariki katika umri ule na wazazi wao wakiwa ni wema na watoto wao wakawa ni wema vile vile kama wazazi wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawakutanisha wazazi na watoto wao katika pepo. Na hii min tamami ni'matillahi azza wa jalla, ni katika ukamilifu wa neema za Allah ambazo atawajalia waja wake peponi, lakini kwa sharti yule mtoto awe bado hajafika umri wa kubaleghe. Maana yake akishabaleghe tu inakuwa na ina maana yeye anafungua faili lake jipya, matendo anayoyatenda sasa atakuwa anajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo akishabaleghe tu basi anakuwa anafungua faili lake mwenyewe la matendo. In khairan fa khairan, ikiwa atatenda mema basi atalipwa mema yeye mwenyewe, wa in shar fa shar, na ikiwa atatenda maovu atalipwa uovu. Kwa hiyo watoto wanaokusudia hapa ni watoto ambao bado hawajabaleghe wakafariki, basi siku ya Kiyama mazali wazazi wao ni wema na wao wametenda wema, siku ya Kiyama watakutanishwa. Siku ya Kiyama wote watakutanishwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa kile alichokichuma itakuwa ni marejeo yake, yani kitarejea kwake mwenyewe, kama ni kema, kama ni wema ni wema, kama ni uovu ni uovu. Hapa kuna latifa, dokezo zuri sana wanazuoni wanakuwa wanataja katika tafsiri za Qur'ani, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoanza kutiririka na hizi aya wakati anaeleza watu wa peponi. Katika aya hizi kuna neema mbalimbali ambazo Allah amewajalia waja wake Katika pepo. Lakini ukiangalia ule mtiririko wa hizi aya, wallahi utaona ni ajabu kabisa Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaanza na aya inasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Sasa natoa mjumuisho wa aya zote hizi ambazo tumezipita nyuma katika kuzielezea na kuzitoa ufafanuzi wake. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa wako katika mabustani na neema. Janna ni pepo. Kwa mtazamo haraka haraka ni kama ni makazi ambayo mtu anatakiwa awe nayo, na mtu yoyote lazima kwanza apate makazi, alafu mambo mengine yatakuja baadaye. Huwezi kumkuta mtu anahangaika atafuta kula hali ya kuwa hana makazi. Kwanza mtu atafuta makazi, nitakaa wapi? Halafu mambo ya kula, starehe nyingine zinakuja baadaye. Kwanza upate makazi. Kwa hiyo Allah kwanza, neema ya kwanza akataja makazi, kwamba asukna, makazi ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo akaanza kutaja makazi ambayo ni hiyo pepo yenyewe. Sasa starehe nyingine na mambo mengine yatakuja baadaye ambayo yatakuwemo ndani ya hiyo pepo. Kwa hiyo akasema innal muttaqina fi jannatin wa naim, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema, yani makazi yao yatakuwa katika hizo pepo. Wakishakuwemo humo na kuonesha kwamba makazi ni kila kitu, basi bila shaka atakuwa ni watu wenye kufurahi kabisa. Fakihina bima atahum rabbuhum, watakuwa ni wenye furaha kwa kile ambacho Allah amewapa. Wawaqahum rabbuhum adhab aljahim, na atawakinga Mola wao na adhabu ya jahim. Halafu baada ya kutaja makazi akataja sasa neema ya pili ambayo mtu akishamiliki nyumba na sehemu ya kukaa atahitajia chakula, atahitajia na vinywaji. Halafu baada ya kutaja makazi sasa Allah ndo anataja hivyo vitu vingine, akasema katika aya inayofuata, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian, tena katika hali ya kuenjoy kabisa, bima kuntum ta'malun, hayo ni malipo kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Akataja neema ya tatu. Neema ya kwanza ni makazi, na neema ya pili ni chakula, na neema ya tatu ni vinywaji. Kwa hiyo mtu anapopata chakula lazima apate kinywaji. Kwa hiyo baada ya kutaja vinywaji akataja neema nyingine ambayo inakuwa inafuata baada ya mtu akishakula, ambayo ni kupumzika. Mtu kashapata sehemu ya kukaa, ashakula, ashashiba, anahitaji muda apumzike. Sasa akataja neema ya kupumzika, akasema muttakiina ala sururin masfufa, watu wa peponi watakuwa ni wenye kukaa katika vitanda vilivyopangwa safu. Hii ni neema ya kupumzika, kwamba vitanda ni kwa ajili ya kupumzika. Mtu anakaa analala ili apumzishe akili yake baada ya kupita katika mihangaiko mingi. Kwa hiyo kashapata makazi, akapata chakula, akapata vinywaji, sasa anaenda zake kupumzika katika vitanda vyake. Kwa hiyo akaeleza sasa, baada ya kueleza neema ya chakula na kinywaji, akataja kitanda kuonesha kwamba mtu akishapata misosi anahitaji muda wa kupumzika. Akasema muttakiina ala sururin masfufa. Halafu katika aya hiyo hiyo, baada tu kutaja vitanda, akataja neema kubwa, akataja starehe kubwa, akasema wazawajnahum bihurin ain, na tutawachanganyisha watu wa peponi na mahurul aini. Hapo kuna hikma kubwa. Baada ya kutaja vitanda anataja mahurul aini. Kuna nini hapo? Allah anakusudia kusema kwamba hiyo ni starehe. Bila shaka hapa ni starehe ya hali ya juu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaieleza katika aya hizi. Kaanza na nyumba, akaja na vyakula, akaja vinywaji. Mtu akishakula anahitaji muda wa kupumzika, akataja vitanda. Baada ya kutaja kitanda, sasa akataja ile starehe ambayo inafanywa katika kitanda, akawataja mahurul ain, wazawajnahum bihurin ain. Sasa huu ndo uslubu wa Qur'ani unavyozungumza. Sasa wazawajnahum bihurin ain, baada ya aya hiyo akataja walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum Wama alatnahum min amalihim min shay'in. Sasa hapo Allah ndo anamaliza starehe katika aya hizi, anasema kwamba anataja watoto. Sasa akataja vitanda, akataja mahuru laini, sasa anakuja kutaja watoto. Kawaida katika maisha kwamba mtu akishakaa akistarehe na mkewe, kuna neema ambayo inatarajiwa ambayo ni neema ya watoto. Lakini katika pepo hakuna watoto, hakuna kuzaa kule katika pepo. Kule ni kustarehe na starehe na wewe tu basi, starehe na starehe na wewe, hakuna watoto. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja tendo hili, starehe hii, aya iliyofuata akawataja watoto kwamba wale Makuraishi ambao wanasimuliwa, wanapewa mazungumzo haya, waumini ambao wanasimuliwa aya hizi, wakitajiwa akhbari kama hizi, fikra zao zitaenda katika kuwakumbuka watoto kwamba kule kuna kulala, kuna kufanya hichi na hichi na hichi. Sasa je, wanangu nitakuwa nao? Sasa akaliunganisha lile jambo na kutaja watoto, lakini watoto hao watakuwa hawazaliwi katika pepo hiyo, bali ni watoto ambao Allah atawajalia wale wale watoto wetu wa duniani tutakuwa nao pamoja, ikiwa wale watoto wamekufa ambao wakiwa umri ambao wamekufa wakiwa hawajafika umri wa kubaleghe. Allah awajalie wale wazee wote ambao wamefiliwa na watoto wao wakiwa bado hawajabaleghe, hawajafikia umri wa utu uzima, basi awakutanishe watoto wale katika pepo yake, kwa sababu ni min a'dhami ni'amin, ni min a'dhami ni'matin min ni'amillah, ni katika neema kubwa, neema ya watoto. Watoto ni neema kubwa. So mtu anaweza kakaa katika nyumba kubwa, ana mali, lakini watoto wake kama wako mbali, basi anakuwa bado anaona bado zile starehe hasa bado hajazipata. Lakini akikaa na watoto anaona yule kenda kule na huyu anapita na nini, anakaa nao, basi anakuwa anajisikia raha kwa kukaa na watoto. Kwa hiyo baada ya kutaja mahurul ain, anataja neema ya watoto, anatukumbusha kwamba na watoto pia mtakuwa nao siku ya Kiyama. Wazawajnahum bihurin ain. Kwa hiyo akasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Kwa hiyo hiyo ndiyo aya ya 21 katika surati Tur. Inshallah tuangalie katika kipindi kinachokuja aya ya 22. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.